Ya nafasi hii ambayo umetupatia tuwe mbele zako na kuweza kushiriki meza yako na kupokea neno lako ambalo ndilo chakula chetu cha kiroho. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Leo najibu swali ambalo litatusaidia kuelewa zaidi umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na swali lenyewe ni kuwa ni kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu uwe ni muhimu sana kwa kila muumini. Swali hili ni la muhimu kwa sababu usipolielewa swali hili kama Mkristo na kama mwokovu, hutawania na wala hutatamani, hutakuwa hata na kiu ya kutaka ubatizo huo wa Roho Mtakatifu. Basi ni kwa nini kila muumini iwe ni muhimu sana abatizwe kwa Roho Mtakatifu? Kwanza ni kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ndicho chanzo cha nguvu za Mkristo pamoja na ile hali ya kumpa Mkristo kuwa na maisha ya ushindi na pia maisha ya huduma yenye ufanisi. Kwa hivyo ni muhimu sana Mkristo aelewe ya kwamba iwapo ningelipenda kuwa na maisha ya Ukristo yenye nguvu, chanzo chake ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Iwapo ungelitaka kuwa na maisha ambayo ni ya ushindi na huduma inayofaulu, ni muhimu uzingatie kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na pengine ungejiuliza ni kwa nini jambo hili liwe hivyo. Ukweli ni kwamba neno la Mungu ndilo linalotusisitiza na kutupa kuona huo umuhimu, haswa maneno aliyoyanena Yesu kabla hajapaa na kwenda juu mbinguni katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na kifungu cha 8. Akawaambia wanafunzi wake wakiwa pamoja naye katika ule mlima wa Mizeituni ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea, Samaria na kote kote ulimwenguni. Mtapokea nguvu, kumaanisha ya kwamba bila Roho wa Mungu kuja juu yako, bila wewe kubatizwa katika Roho Mtakatifu, utakuwa na maisha ya Ukristo lakini yaliyo hafifu, yasiyo na nguvu. Tunaona mfano wa nguvu hizi zikija kwa Wakristo na hasa wale mitume wa kwanza katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha 4, walipokuwa wamekusanyika katika ile orofa, na baada ya ubatizo katika Roho Mtakatifu na wao kujazwa na nguvu kila mmoja, maisha ya Petro yalibadilika, alipata nguvu kuanzia hapo. Kisha pia tunaweza kusoma katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ni ya 4 kifungu cha 31 hadi kifungu cha 33 na kuyaona maneno yafuatayo. Neno la Mungu linasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahala pale walipokuwa wamekusanyika palitikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini waliokuwa na moyo mmoja, walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa ni na vitu vyote shirika. Huu ni wakati ambapo baada ya Pentecost wanafunzi wamepata nguvu. Yohana na Petro wanaenda wanamkuta kiwete pale malangoni pa hekalu, wanampa kutembea. Makuhani, Masadukayo, waandishi wanashangaa jambo hili limetokea namna gani? Wanamshika Petro na Yohana, wanamtia ndani, wanataka kuwazuia kwamba jambo hili lisienee. Na baada ya kuwasukasuka, kuwahangaisha, na Gamalieli akawasaidia kwamba hawa watu mkishindana nao mtakuta mnashindana na Mungu mwenyewe. Basi waliwaachilia, nao wakawaambia msinene kwa jina la Yesu Kristo tena. Wakawakanya, lakini wao walipotoka hapo wakaenda wakakutana na waumini wenzao. Biblia inasema ya kwamba walimpasia Mungu sauti zao wakisema, E Mungu, yaangalie na kuyaona matisho ya watu hawa. Hawakuomba ya kwamba Mungu awaondoe katika ulimwengu huu, bali wakaomba wakisema ya kwamba wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri. Na kweli Mungu akaachilia tena nguvu Mara nyingine ya Roho Mtakatifu, watu hao wakajawa na nguvu na wakaendelea kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hivyo ndiposa ninawaeleza ama nakueleza msikilizaji wangu upate kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila muumini, kwa sababu ndicho chanzo cha nguvu za Mkristo kwa ajili ya maisha na huduma. Kama ungelipenda kufaulu katika maisha yako ya huduma na maisha yako ya Ukristo, tafuta ujazo, tafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni muhimu kwa kila Mkristo kwa sababu unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu unapokea nguvu za kushuhudia. Hilo tumeliona tayari katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza kifungu cha 8, ya kwamba mtapokea nguvu. Yesu ndiye aliyezungumza nayo. Thibitisho lake tunaliona wakati ambapo Petro alibadilika baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na tunaona anawahubiria wale watu aliowaogopa. Siku ile Yesu alikuwa anasulubishwa, anapelekwa msalabani kwenda kuangikwa, aliwaogopa mpaka akamkana Yesu mara tatu. Wale wale watu tena ndio anaonena nao na kuambia kwamba msistaajabu kwamba watu hawa wananena mambo mnayoyaona leo. Haya si mambo mageni. Kwa nini? Kwa sababu ni saa 3 tu asubuhi, hawajalewa hawa. Lakini haya ndiyo yaliyonenwa na nabii Yoeli. Kumaanisha nini? Kwamba Petro alikuwa sasa baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu amepata nguvu, amepata ujasiri wa kuweza hata kukabiliana na wapinzani wa neno la Mungu. Mtu anapojazwa na Roho Mtakatifu, anabatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana nyingine ama kinachoonyesha umuhimu mwingine ni kwamba anapata nguvu za kuyashinda majaribu. Na hili ni jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, kuyashinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Neno la Mungu linasema wazi kabisa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na kifungu cha 16 ya kwamba enendeni kwa Roho nanyi hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Na ukishaingia katika kifungu cha 19 unakuta ya kwamba maandiko yanataja matendo ya mwili ni aina gani. Mambo hayo yanayonenwa pale, kama tutashinda, kama tutafaulu katika maisha yetu ya Ukristo, ni muhimu tuwe watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sababu nyingine ni kwamba mtu anapojazwa, Mkristo muumini anapojazwa na Roho Mtakatifu, anapata nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Pendwa msikilizaji, siku moja wanafunzi wa Yesu walitaka Yesu awafundishe namna ama jinsi ya kuomba. Na unaposoma katika kitabu cha Luka sura ya 11 utapata mfano hapo mzuri sana kuanzia aya ya kwanza hadi 13. Na ningelipenda nisome neno la Mungu ili kwamba ukaelewe kwamba kuna umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mkate, kwa sababu ya rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa inge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kifungu hicho cha 13. Neno la Mungu linasema kama unataka uweze kuwa mtu unayeweza kuomba kwa ufanisi zaidi, uwe na Roho Mtakatifu. Anawafundisha jinsi watakavyoomba, lakini kumbe lengo lake anawaelekeza mahala pa kuambia ya kwamba mkimuomba Mungu hatawanyima Roho wake Mtakatifu, atawajaza na Roho wake Mtakatifu. Katika Warumi, neno la Mungu linasema katika Warumi sura ambayo ni ya 8 kifungu kuanzia 26, mambo ambayo ni ya wazi kabisa ya kuonyesha ya kwamba ubatizo katika Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila Mkristo, ni wa muhimu. Biblia inasema unaposoma kuanzia aya ya 26 maneno yafuatayo. Neno la Mungu linasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Basi sikiza wewe unielewe ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Unapobatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu unapata msaada wakati wa maombi. Kunao wakati ambapo unakuta kama Mkristo unaweza kuomba ufike mahala uishiwe, ama unafika mahala unashindwa uombe nini, huna hata hitaji. Lakini mtu anayeomba na aombe katika Roho, aombe katika ndimi, hufika mahala ambapo anaanza kunena kwa lugha nyingine. Yaani Roho ametake over kile ambacho hukutaja mbele za Mungu, anataja kwa niaba yako. Pengine kuna jambo nzito, kuna jambo hatari mbele zako, wewe hujui, hata hukulitaja mbele za Mungu, lakini Roho anachukua hatamu kwa niaba yako kuugua mbele za Mungu, kama vile maandiko yanavyosema, kwa njia isiyoweza kutamkwa kwa maneno haya ya kawaida tuliyo nayo. Anaugua, ananena, analia kwa niaba yako, na mitego ya adui aliyoitega mbele zako Mungu anategua na kuondoa. Wakati mwingine shetani anakimbia, anakuja karibu, anataka asikie, ajue wamwambia nini Mungu, lakini shetani haelewi lugha ya Roho. Kwa hivyo kazi kubwa kwake itakuwa ni kubabaika tu, lakini Roho yeye ako anamwagika mbele za Mungu na anampa Mungu mahitaji yako, anaomba kwa niaba yako. Ni muhimu kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Jambo lingine ni kwamba Roho Mtakatifu, mtu anapobatizwa ama Mkristo anapobatizwa katika Roho Mtakatifu, anapata nguvu za kupenda kwa bidii. Kupenda kwa bidii. Kuna watu ambao wameshindwa kuwa na upendo wa Mungu maishani mwao. Hata wengine ukimkuta unaweza kudhani ya kwamba anakuchukia ama amekukasirikia, lakini sura imebadilika tu. Mtu huyu amekosa amani ya Mungu, amekosa furaha ya Mungu. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, amemiminwa ndani yako na Mungu, anakupa kupenda zaidi. Utapenda hata maadui zako. Lile ambalo hungeliweza kwa nguvu zako, unajikuta ya kwamba unapenda tu, kwa sababu Roho wa Mungu yumo ndani ya maisha yako. Biblia inasema katika Warumi 5:5 maneno haya ya kuthibitisha kile ninachozungumza. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho, pendo la Mungu limemiminwa ndani yako kwa njia ya huyo Roho. Kwa hivyo kupenda wewe si mzigo wala si ngumu. Waweza kupenda hata adui yako. Mtu anapobatizwa katika Roho Mtakatifu, jambo lingine ni kwamba anapokea nguvu za kuelewa neno la Mungu vizuri zaidi. Kunao watu wengi anapoishika Biblia kuisoma inakaa ni mafumbo, hata anaposoma hawezi kulielewa lile neno vizuri. Lakini siri niliyoitambua nilipoingia katika Ukristo, nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na kujazwa na Roho wa Mungu, ni kwamba neno la Mungu lilibadilika kwangu. Liligeuka likawa si story Tena kama vitabu vile vya hekaya za Abunuwasi, lilibadilika likawa ni neno la Mungu kweli kweli. Ninaposoma kifungu kimoja tu, Roho wa Mungu analifuata lile neno na kunipa mafunuo na mafunuo. Naelewa zaidi ya vile nilivyokuwa naelewa nilipokuwa tu na nia na mawazo ya ubinadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza sura ambayo ni ya pili kifungu cha 14 maneno yafuatayo ya kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Wewe kama utataka kuwa Mkristo mbichi mbichi, Mkristo mutu mutu, Mkristo asiye na roho, Mkristo mudini tu, Mkristo asiyebatizwa katika roho, utakuwa umebaki katika ubinadamu. Na maandiko yanasema ya kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili, hata kama yumo kanisani, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Pendwa msikilizaji, nakusihi na nakuomba uone umuhimu wa Roho Mtakatifu siku hii ya leo. Utambue umuhimu wa Roho Mtakatifu siku hii ya leo. Neno la Mungu linasema katika Yohana Injili sura ya 14 kifungu ambacho ni cha 26 maneno yafuatayo. Yesu akasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Umuhimu wa Roho ni mwalimu, kufundisha na kukumbusha. Ukimpokea Roho Mtakatifu, mambo ya Mungu yanaanza kueleweka kwako tofauti na mtu asiyeokoka, mtu asiyemtambua Mungu kwa njia ya Roho. Sura ya 19, 16 ya hicho kitabu kifungu cha 13, Biblia inaniambia maneno haya: lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kuna umuhimu mkubwa kila Mkristo, kila muumini kubatizwa katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiwa na Roho atakufundisha, atakukumbusha, atakupasha habari za mambo yajayo. Kuna wakati nilikuwa nimepanga safari, ninaenda mahala na ni safari ya muhimu sana, nimetazamia kwenda na nifike kwa haraka sana, lakini usiku nilipoomba na nikajikuta naomba katika Roho, nikaomba kwa uzito na kisha nikalala. Usiku huo huo nilionyeshwa ajali kubwa sana, gari limebingirika na kubingirika. Kufikia asubuhi nikaambia watu wangu, hii safari siendi. Kufikia saa 4 nilipata habari tayari kwamba lile gari ulikuwa uende nalo limeanguka mahala fulani na hakuna hata mtu mmoja ametoka ndani akiwa hai. Roho aliyaona mambo yajayo, akanifahamisha mapema umuhimu wa Mkristo kuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu pia unapata nguvu za kuhubiri kwa ufanisi zaidi. Wewe waone wanafunzi wa Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na kifungu ambacho ni cha 8. Biblia inasema nini? Ya kwamba ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote Israeli ya kuwa kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu amemfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Biblia inatumia maneno gani? Ndipo Petro akijawa Roho Mtakatifu aliyanena maneno haya kwa ujasiri kwa sababu ya Roho aliyekuwa. Namalizia ujumbe wangu nikisema ya kwamba mtu akijazwa na Roho Mtakatifu atapokea nguvu za kutenda matendo ya Yesu. Katika Yohana Injili sura ya 14 kifungu cha 12, Yesu anasema hata mambo yale yeye hakufanya utayafanya ukiwa na Roho wake. Sura ya 14 kifungu cha 16 anaongeza kunena hayo. Sura ya 16 kifungu cha 7 anaongeza akisisitiza Ya kwamba mtu akiwa na Roho atatenda matendo ya Yesu na hata atatenda zaidi ya kile Yesu alicho. Nguvu za kutambua sauti ya Mungu pia zinapatikana wakati mtu wa Mungu amejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukitaka kuelewa hilo, soma Warumi sura ya 8 na kifungu cha 16. Pia nguvu za kuabudu, nguvu za kuabudu. Katika Yohana 4:24 Yesu akasema ya kwamba saa yaja na saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Pendwa msikilizaji, nakuhimiza na nakupa changamoto ya kwamba kuna umuhimu wa kila muumini kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Mungu awabariki kwa siku hii ya leo. Endelea kupalilia njaa na kiu iliyo ndani yako ya kutafuta ujazo wa Roho, na Mungu ataendelea kusaidia. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa msikilizaji wangu aliyepokea neno hili. Nenda ukambariki na kumuinua. Nenda ukachochee moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Amsha kiu na njaa ili hatimaye nawe ukashuke na kumjaza na kumbariki katika maisha yake. Kwa Kristo Yesu nimeomba na